Yaani ni mkubwa bana. Nilivyoona tu ile simu yako na nipigia. Njoo mara moja nyumbani. Nikajua bi mkubwa bana kwenye msosi msosi. Naenda kuenjoy ugali na nyama. Na kale katangawizi kachai. Lakini sasa naangalia saa 6 hii mchana na kunywaje chai mchana. Lakini nimeangalia meza kuna kauka. Kwenye kabati kule MCD.
We tena.
Eh?
Unavyopendaga kula.
Si unajua tena.
Ni hatari.
Mungu atuache na sisi tule tunenepe kama wewe. Si unaona tunavyokondeana hapa. Yes, unaona mimi nilivyokondeana.
Ya familia hii mwili. Sio kula. Leo kabisa uko vizuri.
Yes.
Unawaka leo.
Really?
Naona shuleni uko na watesa.
Yaani mademu wote nitawakusanya kama nzi ambaye anafuata nini, anafuata kinyesi. Mimi ndo meza.
Wewe meza, sikia nikwambie. Wewe ni rafiki yangu sana. Nataka nikushauri. Usipende kutia bifu na yule teacher. Kama yule teacher anataka kunifukuza mimi kwenye hichi chuo kisa ada, yupo sahihi. Maana mimi tofauti na hela ya kujiandikisha kwenye hichi chuo sijalipa hata shilingi 100. Uone kama yupo sahihi? Alafu sasa nilikuwa na teacher ofisini. Akaniuliza maswali. Wewe kwenye hichi chuo ulileta na wazazi wako? I say, nilikosa jibu ya kumwambia.
Ah, unashindwa jibu kumwambia mwanangu. Ah, yaani hapo ndo umekosea.
Si mambo mapya haya. Sasa hii hapa naingiza huku weza ni hivi hivi.
Hapana, sio hivyo mwanangu. Hapa tu inatoka bomba.
Sasa sawa.
Nakwambia.
Unaona?
Wewe mzuri.
Hivi.
By the way, mimi ndo nimpigia simu. Thanks for coming. Hivi Isha kwambia chochote?
Ah, Isha tena. Anavyoanzaga kuongea. Anaongea mpaka unajikuta unaanza kusinzia. Mara oh, Kim unajua nini? Tutanunua malikopta. Sio malikopta. Anaanzaga eti oh, Kim tutakuwa na mandege na wewe utakuwa na kwako. Sasa nakuuliza swali. Sokoni wanauza ndege? Unaona? Tena mtu kunaambia, ah, mwanangu si ni malikopta.
Yaani nyinyi mkiwepo shuleni hapo mnaongea tu upuuzi. Wewe na Isha. Eti mtanunua helikopta. Pesa hiyo mnatoa wapi?
Na ndio hicho mademu wanatupendea sasa.
Na nyinyi wawili. Nashukuru kwanza kwa mimi nilikuwa na kazi ambayo nilitaka kupatia nifanyie kazi hiyo.
Hapo hapo. Yaani mama ukizungumzia kazi kama vile unatutoa kwenye jana hapo. Kwa sababu ukija kuangalia wanawake sasa hivi mama bila hela hawaji. Unaona sasa sisi mfukoni huku kumekauka. Tunaishije? Kwa kama ni kazi tupate, kazi nitaichapa. Mwisho wa siku 500 nampeleka Isha naye. Tunaendelea kuishi.
Sawa. Ila kazi ambayo nilitaka nifanyie ni kazi ya mauaji. Vipi? Mbona unastuka?
Mama, unajua nastuka kweli. Kwa sababu hapo uliposema kwamba ni kazi ya mauaji, mimi mwenyewe kutokea nizaliwe kutoka tumbo ya mamangu sijawahi kuua.
Ndio maana nikastuka, naanzaje kuua?
Sikiliza. Najua hujauaga. Hata mimi sijauaga pia. Lakini nafanya hii yote kwa ajili ya familia yangu. Na mimi nakuahidia, ukikamilisha hii kazi ambayo nakupatia, utafurahi.
Na huyo mtu ambaye anaenda kuuliwa ni nani?
Babake Majani.
Sasa babake na Majaga.
Ndiyo.
Basi sawa. Ni yaani ni kwamba mama,
Dennis. Yaani nyie mumshukuru Mungu kuona nimeona mko huku nyuma. Eh? Wengine huko wanafanya mitihani, nyie mko huku. Yaani mimi mwenyewe hapa tu nimechelewa, nimewafanyia tu ile nani niwasaidie kuja kuwaita. Na nyie huko ndani kote mliona patoshi hadi mje huku nyuma ya fence. Kweli? Shauri yenu. Haya, wengine wako wanatumika huko. Washaanza huko.
Hauna shida, tupo nyuma yako.
Tunakuja hapo hapo.
Dennis, yaani umekosea sana tu. Unashindwaje kujibu swali dogo kama hilo? Yaani mimi meza nipo. Yaani nitafanya kadri niwezavyo. Chini juu. Niingie darasani, niseme ambaye na buku, buku mbili, buku tatu, buku nne, buku tano. Amchangize mwenzetu tufanyeje? Tumlipie ada. Yaani lazima tumalize mwaka na wewe, wewe ndio mwanangu. Sasa nishindaje kumaliza mwaka na wewe mwanangu? Cha kufanya wewe jiamini. Unaona? Mimi meza nipo. Kuwa happy kabisa. Wewe tuendelee tu darasani.
hiyo kazi niseme kwamba nakubaliana na wewe. Lakini sasa sio kwamba mimi ndo nitaua. Yaani nitakuwa tu kama vile mshiriki. Lakini kuna mtu ambaye ataitenda hiyo kazi. Yule rafiki yake na Aisha ambaye tunasoma naye chuo ndo atafanya hiyo kazi. Sawa. Kwa hiyo mimi ni kwenda kumshirikisha tu, ni kumwambia kwamba wewe unamhitaji, ni moja mbili tatu, ni kazi ndio hii tunafanya hivi.
Unamwamini mtu huyo?
Yule mama kuhusiana kumwamini wewe niachie mimi. Yule cha kwanza yule, yaani anatamanigi sana kuolewa katika hii nyumba yako hii. Unaona? Kwa hiyo yeye na Aisha ni mabesti vizuri sana. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anaweza kasikia kutoka humu ndani hicho ashindwe kukifanyia kazi.
Kama nilikupigia simu moja kwa sababu nilikuwa nakuamini. Sasa wewe kazi tena unataka kwenda kumpa mtu mwingine. Kweli ile kazi itakuwa na usalama kabisa? Tamwaminije sasa?
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Kikubwa tu kwamba kubali kwanza yeye tushirikiane naye katika huu mchongo. Atakubali kirahisi na hakuna mtu yeyote atakayemwambia.
Basi hivyo mimi nitakusikilizia.
Safi sana.
Wewe upambane kukutana na huyo, umpe hiyo kazi. Baadaye mimi nitasubiri majibu kwako.
Basi niseme kwamba hiyo mama imeisha. Kama ulivyosema kwamba unaniamini na kweli nipo vizuri kabisa kwenye siri. Nitafanya siri na huyo mtu yuko vizuri, hatatoa siri. Kikubwa tu ni kwamba mama, ngoja kwanza mimi niwahi nyumbani nianze mchakato sasa wa hii kazi. Alafu Isha sija kanikuta nipo humu. Itakuwa mambo mengine, si unajua tena. Hobi mkubwa, mimi naondoka.
Sawa, uwe makini.
Hii imeenda. Hiyo iko vizuri.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Penina. Samani, naomba nieleweshe hapa maana bado sijaelewa. Haswa kwenye mtihani wa leo. Maana mimi kwenye kutiki nimetiki hapa hivi. Sasa sijui kama nimepatia ama.
Hapa tisha amechanganya. Sina swali ya kwanza hapa.
Yeah.
Vinaendana na hii swali hapa ya 12. Yaani kama vile vinaendana endana. Kwa hiyo hii jibu hapa ungepashwa ndio ungepashwa kuweka hapa. Ndio hii hapa.
Kwa hiyo nimefeli hapa ama?
Ndio shafeli sasa hapa. Sijui nitakusaidiaje.
Mimi mwenyewe nijione.
Wow. Shempole. Toka niongee.
Kaa chini Shempole. Kaa chini.
Shempole. Toka niongee na Penina.
Isiwe shida. Nimeshaelewa. Ngoja niwapishe.
Penina, unajua nataka kuongea na wewe. Si unanizingua zingua. Okay. Kitu ambacho kimenileta hapa ni pointi hizi mbili. Kusikia kwamba umenipenda aidha wewe hunipenda.
Hivi Kalambo, kwa nini wewe haunaga ustaarabu? Yaani umefika hata bila salamu, umefika tu kwanza kubwabaja bwabaja tu. Wewe ni mtu gani? Unajua nilikuwa naongea nini na Shempole?
Sitaki kujua mlikuwa mnaongea nini. Sijui mnaongea utoporo gani hivyo, sitaki kujua. Sikiliza sasa. Kitu ambacho ninachotaka kujua, je, umenipenda au hujanipenda?
Hata hivyo mimi naona hapo umekuja kukaa. Na mimi nishakaa sana, acha nikuchoka.
Penina. Penina. Hivi kweli unanichukuliaje mimi? Unajua mimi nakuchora tu, subiri. Siku moja utaingia kwenye mfumo. Utanielewa tu.
Mama, bi mkubwa.
Kuna nini? Mbona kelele?
Samahani kama nitakuwa nasumbua. Nilikuwa naulizia Masudi na Raji wako wapi?
Sijawaona tangu asubuhi.
Sasa unajua mpaka mimi niulize hivyo ni kwamba huku nimeona watu ambao wanawafanana, afu walikuwa wanaelekea huko nyumbani kwa baba, lakini sijafikiria sana sababu hao watoto tumewashauri sana humu ndani. Naomba uniruhusu nifike kwanza kwa mzee. Kama nikiwakuta basi nipe nafasi ya kuwapapasa kidogo, maana watakuwa wana masikio magumu kabisa. Unajua haiwezekani humu ndani tumewashauri mambo mengi sana.
Basi nenda. Ukiwakuta ufanye utakavyoweza.
Okay. Acha nifike kwanza huko mara moja. Ya, baadaye mama.
Sawa.
Baba. Baba.
Oh, na karibuni. Oh. Habari za huko?
Nzuri.
Kaeni chini, kaeni chini. Leo mmenikumbuka. Wanangu. Kwani nini?
Baba. Maisha kule ni magumu sana.
Eh?
Maisha ni magumu sana.
Kivipi?
Kaka na mama wanatutesa sana. Mpaka tunatamani hata turudi huku. Baba, hebu fanya mpango tuweze kurudia huku nyumbani. Maana kaka kule anatutesa sana.
Daddy. Masudi? Raj.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu.
Hivi nyi watoto mbona mnaonekana kama hamna masikio ya kusikia kabisa? Sikilizeni. Mimi nimetoka nyumbani nimemwambia mama. Nimemwambia kabisa aniruhusu niwapapase kidogo. Lakini sitaki kufika huko. Nasema nyumbani. Masudi, Raj, nasema nendeni nyumbani. Nyumbani bwana.
Masudi.
Daddy. Just relax, daddy. Inaonekana unajua kujali sana familia. Just relax. Nimekufuata wewe. Unaonekana unajali sana watoto. Yeah. Unaonekana wewe ni baba bora. Yes. Naona leo unaenda tekeleza kile ambacho nakuomba kwa siku nyingi. Daddy, nahitaji uniambie vipi kuhusiana na mali zangu? Unanikabidhi aiza unikabidhi? Yes, nataka kujua.
Isha, sikiliza nikwambie. Wewe ni mwanangu mpendwa, nakupenda sana. Ila tambua kitu kimoja hivi. Mimi ni baba mwenye kujielewa na akili timamu. Ila naweza nikakwambia kwamba katika mali ninazo siwezi nikakupa chochote kama jinsi nilivyoongea awali. Sawa.
Unajua mzee, ukiongea hivyo kidogo mimi siwezi nikakuelewa kabisa. Mzee, nahitaji mali. Mzee, kwani hutaki kunielewa mzee? Mimi nasema hivi, nahitaji unipatie nisimamie mali zangu mzee. Mimi ni mtoto wako wa kwanza, unatakiwa uelewe hicho kitu. Kwa hiyo ukisema una force unaenda tofauti na mimi, utakuwa unijali mimi kama mtoto wako.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Na hili ni la mwisho. Bado niko hai. Huwezi ukanilazimisha kutoa mali nikupe wewe urithi, haiwezekani.
Daddy, mimi nachotaka unielewe. Daddy, mimi nachohitaji kwako ni kitu kimoja. Daddy, come on. Jaribu kufikiria pia. Mimi nachohitaji kwako ni mali.
Sikupi.
Daddy, mimi nakwambia hivi. Sikiliza nikwambie. Kama unaongea kwa msimamo na mimi naongea kwa msimamo kama mtoto wako wa kwanza. Mzee, mali utatoa ikiwezekana hata tukiwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Yes.
Shem, nakuomba usimfanyie baba kitu chochote.
You bitch. Unaanzaje kuingilia mambo ya familia?
Sikiliza nikwambie. Wewe hapa umeolewa na unalelewa. Kwa mambo ya kuja kuingilia ingilia familia, wewe kaa mbali na hii familia. Naomba toka nje. Shemeji, toka nje. Yes.
Hivi unajua kwamba yule ni mke wa mdogo wako? Isha, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unafikiri kwamba mdogo wako akifahamu hilo, akijua kwamba wewe umeanza kumfokea mke wake na kumfukuza, utaisha wapi? Si mtapigana visu hapo?
Daddy, sitaki kujua. Sitaki kujua yule ni mke wa nani, mke wa mdogo wangu, sijue mke wa nani, mimi sitaki kujua. Mimi ninachohitaji kujua ni kuhusiana na mali zangu. Yes, hacha kutetea vitu vingine ambavyo havina msingi. Mimi ninachohitaji kujua ni kuhusiana na mali zangu. Full and stop.